Finanga kwa kweli, ukishamwambia tu tafadhali Mlima wa Matumaini, ratiba zake nyingine huwa zinakaaga pembeni. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake kabisa, kwa kweli. Mungu akubariki sana kwa utayari na wepesi ambao umekuwa nao, na akupeleke mahali kwa ajili ya utukufu wake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapomleta mwalimu na mnenaji wetu wa siku ya leo, nikukumbushe tena nani amekuja angalau na mtu mmoja, sio yule uliyekuja naye jana. Umekuja angalau na mtu mmoja. Jamani, sasa tumeacha kazi ya uinjilisti kweli. Nimewaapisha ninyi jana kuwa wainjilisti, si ndio? Kila mtu awe mwinjilisti wa mwingine, usije peke yako. Amen. Kuna mtu amekuja na mtu pale. Rafiki uliyeletwa, tupungie tu kabisa. Mungu akubariki sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mdogo wa kiasi gani, lakini ana maana. Amen. Ana maana na ni wa muhimu sana. Jifunze hiyo, utaona faida yake. Kumleta mtu mmoja kwenye ufalme wa Mungu ni gharama kubwa sana. Unaweza ukafikiri kwamba unatumia gharama kubwa ndogo kumleta mtu, ni gharama kubwa sana. Hata kama hujamlipia nauli, hata kama hujafanya chochote, lakini kwamba umemwambia na akakusikia akaambatana na wewe kuja kanisani, hiyo gharama ni kubwa, hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Praise team, tafadhali karibu. Tumwabudu Mungu alafu tusikie neno la Mungu na kuomba jioni ya leo.
Twakuabudu, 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 hey Yesu. Bwana twakuabudu, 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 hey Yesu, twakuabudu,
Twakuabudu,
Bwana twakuabudu,
twakuabudu,
twakuabudu, hey Yesu, twakuabudu,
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 Bwana twakuabudu,
twakuabudu,
ewe Yesu,
Yesu.
Bwana twakuabudu,
Twakuabudu, twakuabudu,
twakuabudu, twakuabudu,
twakuabudu,
ewe Yesu,
Yesu.
Twakuabudu Shama, twakuabudu Adonai, twakuabudu hey Yesu, twakuabudu,
Twakuabudu,
oh twakuabudu,
twakuabudu,
Yesu twakuabudu,
Twakuabudu,
hey Yesu,
hey Yesu,
Mfalme wa wafalme twakuabudu,
twakuabudu,
Bwana twakuabudu, Yesu twakuabudu,
twakuabudu, twakuabudu, hey Yesu,
Yesu, sema Yesu nakupenda,
nakupenda,
nakupenda, nakupenda, nakupenda, Yesu, nakupenda, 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 Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu wa milele, ninakushukuru kwa ajili ya neema nzuri na ya kipekee ambayo umeweza kuiachilia katikati yetu siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa.
Tunachoamini ya kwamba Roho wako atazungumza nasi, atasema nasi kwa lugha iliyokuwa nyepesi yenye kueleweka. Asante Mungu wangu na Baba yangu wa milele, kwa sababu ninaamini unalo neno kwa ajili ya kwetu. Zungumza na kila mmoja mmoja kwa lugha ya kwake, kwa namna ya kwake, ambayo Bwana maandiko yako yatamuelea na ataweza kutembea katika mwanga na nuru unaopatikana ndani ya maandiko ya kwako. Kwa sababu maandiko yanatuambia kufafanua kwa neno lako kwa tia nuru. Tunatamani neno utakalotoka jioni ya leo mahali hapa kwenye madhabahu hii, acha Bwana likaachilie nuru kwenye maisha ya kwetu, likaachilie nuru hasa kwenye eneo la uchumi wa kwetu, tukijua na kutambua ya kwamba wewe Mungu unao uwezo wa kufanya mambo makubwa, si tu kwenye kutuponya, si tu kwenye kutupa amani, faraja na tumaini, lakini vile vile kwenye kuachilia uchumi wa kwetu kuwa mzuri. Tunakuamini katika hilo eneo Bwana. Utukufu na wewe na adhama zina wewe na shukrani zina wewe, sasa na daima na milele yote, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele, na unaweza ukaketi chini panapo uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumeanza nalo jana lenye kichwa kinachosema uhusiano uliopo baina ya mikono yako na uchumi wa kwako. Uhusiano uliopo baina ya mikono yako na uchumi wa kwako. Uhusiano uliopo baina ya mikono ya kwako pamoja na uchumi wa kwako. Na nikasema moja ya lengo kubwa ambalo tuko nalo katikati ya somo hili ni kumuona Mungu anatuonekanikia kwenye maeneo yetu ya kiuchumi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunachotamani ni kumuona Mungu akitugusa, akibadilisha maisha yetu hasa ya kiuchumi. Kama unanielewa nisaidie kusema amen. Ongeza sauti yako, sema amen. Na nikasema jambo moja, nikasema mikono ni kitu cha kiroho kabla hakijakuwa kitu cha kimwili. Nilizungumza jana na ninajaribu tu kurudi kwa haraka haraka. Nikasema mikono ni kitu cha kiroho kwanza kabla hakijakuwa kitu cha kimwili. Na nilisema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia anayo mikono, na kwa sababu hiyo na sisi pia ametupa mikono. Na nikasema mkono wako, mkono wangu kabla hujakuwa wa damu na nyama, kwanza ni wa kiroho. Na nilisema hivi, mtu akifanikiwa kufunga mikono ya kwako, mtu akafanikiwa kufunga mikono ya kwangu, yaani ya kiroho isiyoonekana, kuna uwezekano mkubwa wa kufunga vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Na nikasema moja ya kitu ambacho kinaweza kikafungwa, tunazungumza uchumi wa mtu. Na narudia tu haraka haraka, lakini nikasema vile vile kupitia mikono hiyo nguvu ya kiroho ama uwezo wa kiroho ambao unaweza ukapita kwenye mikono, tukasema sawa sawa na kile kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 17, maandiko yanasema nanyi mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yaani kumbe mkono wangu, mkono wako unao uwezo wa kupitisha nguvu ya kiroho na ukasababisha uhai, ukasababisha afya. Lakini nikasema kupitia mkono wako kunao uwezo wa kupitisha hekima, kibali na heshima kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hilo andiko nimelisahau, lakini ni Kumbukumbu la Torati sura 33 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura 33 mstari wa 11. Utakutana na maneno yanayosema, naomba niyasome. Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari ule wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari ule wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33 mstari ule wa 11. Mstari ule wa 11. E Bwana, hapana, sio huu, lakini ni Kumbukumbu la Torati. Huo unazungumza habari ya kazi ya mikono yake. E Bwana, umbariki mali zake, uibariki na kazi ya mikono ya kwake. Japokuwa ni moja ya mistari ambayo inaelezea kazi za mikono ya mtu, lakini kwenye Kumbukumbu la Torati kuna mahali maandiko yanazungumza Joshua mwana wa Nuni alikuwa na hekima na busara kwa sababu Musa alimwekea mikono juu yake. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akakuwekea mkono na ukapata roho wa hekima na roho wa busara ndani yako. Lakini vile vile nikasema unaweza ukapokea Roho Mtakatifu. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na mstari wa 6. Ukifika hapo utakutana habari za Paulo akawauliza wale watu akawaambia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hapana, tukupokea Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema akawawekea mikono juu yao nao wakaweza kupokea ama kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini vile vile nikasema kupitia mikono Mungu anao uwezo wa kupitisha karama za rohoni, karama za rohoni ama karama za kiroho. Hiyo ni sawasawa na Timotheo wa kwanza mstari ule wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, lakini na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, kwamba mkono unaweza ukatumika kupitisha nguvu za kiroho ambazo nguvu hizo ni karama za kiroho kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hapo utaipata Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 14. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tuko pamoja, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigeregere. Na jana tulianza kuitazama mikono ambayo imefungamanishwa na roho nzito ama ina uzito. Na ninapozungumza mikono kuwa na roho ya uzito ama mikono kuwa mizito, sina maana kwamba hii mikono labda kuna vitu imefungiwa kwenye mikono. Yaani kwamba kwenye hii mikono labda mtu amefungiwa nini, let's say labda mawe ama kitu chochote ambacho kinaweza kikasababisha uzito panapo mikono, lakini ni uzito wa kiroho. Na wale waliokuwepo jana nilizungumza vizuri, nikasema tunapozungumza habari ya uhusiano wa mikono na uchumi wa mtu, tunazungumza uko uwezo wa kiroho ambao Mungu aliuambatanisha na mikono ya mtu, ambao uwezo huo wa kiroho unao uwezo wa kumfanya mtu akafanikiwa hasa kwenye eneo la kiuchumi. Kama unanifuatilia vizuri utagundua nimezungumza habari mkono unaweza ukasababisha afya, kwa sababu kuna nguvu ambazo zimefungwa kwenye mikono ya mtu zinaweza zikaleta afya, zinaweza zikahamisha karama za Roho Mtakatifu, zinaweza zikamsaidia mtu akapokea Roho Mtakatifu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini nikasema katika aina tofauti tofauti za uwezo wa kiroho ambazo Mungu anaweza akaziweka kwenye mikono ya mtu, nikasema nitajikita zaidi kuelezea uwezo wa kiroho kwenye mikono ya mtu unaoweza kumsaidia kufanikiwa hasa kwenye eneo la uchumi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama umenielewa nipungie mkono hivi juu, alafu mpigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Sasa kwa hiyo nikasema nitajikita, mimi nitakaa hapo kuelezea zaidi kuhusiana na huo uwezo wa kiroho ulioko kwenye mikono ambao unaweza ukamfanya mtu akawa na uchumi ulio mzuri ama uchumi ulio bora. Na jana nikazungumza kuna watu wana mikono ambayo ndani yake na uzito wa kiroho, ambao uzito huo ulioko kwenye mikono ya kwao unawafanya wanashindwa kufanya vizuri kwenye eneo la uchumi wa kwao. Nikazungumza vizuri, nizungumza kisa kile kutoka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 17. Nilizungumza vizuri na sina haja ya kurudi huko nyuma. Nafikiri wale ambao kama jana ukuwepo, ukienda kwenye YouTube ya kanisani kwetu utakuta somo lile tena. Ndugu zetu wa Tehama wameliweka vizuri, wamelikata mwanzo mwisho, liko vizuri, linaonekana vizuri kabisa. Ukifika kule ukisikiliza, ninaamini kuna kitu Mungu atakupatia. Sasa leo tunataka tuhamie kwenye aina ya pili ya mikono. Unielewe. Tulisema mikono tunayoizungumzia jana ni mikono ambayo imefungamanishwa na uzito wa kiroho. Mtu anakuwa anao uwezo wa kufanya chochote anachotaka kukifanya, lakini amefungamanishwa na uzito ambao hawezi kuuelezea. Anaweza akawa na mtaji, anaweza akawa na sababu zote za kufanya kitu kikubwa hasa kwenye eneo la uchumi, lakini anajikuta tu ana uzito fulani. Na nikasema wakati mwingine unaweza kukuta hata kuna watu yuko nao karibu ambao unaona kabisa hawa watu wanaweza wakafanyika kuwa msaada kwenye kile anachokifanya, lakini sio msaada kwake. Kwa sababu gani? Kuna uzito fulani amefungamanishwa nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo natamani nizungumze aina ya pili ya mikono, mikono inayozalisha taabu. Andika tu mikono inayozalisha taabu.
Mikono inayozalisha taabu. Nimeitamka taabu, lakini sisi tunasemaga tabu. Taabu. Biblia imeandika taabu. Kuna A mbili, T A A B U, taabu. Ila sisi tumezoea kutamka tabu. Mikono inayozalisha tabu. Sasa naomba nisaidie kufungua kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 5 na mstari ule wa 29. Mwanzo sura ile ya 5 na mstari ule wa 29. Mwanzo sura ya 5 na mstari ule wa 29. Ukifika kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5 na mstari ule wa 29, utakutana na maneno haya. Utakutana na maneno haya. Anasema hivi: akamwita jina lake Nuhu. Kanisa tuseme akamwita jina lake Nuhu. Sijasikia sauti yako, sema akamwita jina lake Nuhu. Alafu maandiko yanaendelea pale mbele, anasema akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu. Umeisikia hiyo vizuri? Narudia. Akamwita jina lake Nuhu akinena, huyu ndiye atakayetufariji. Manake walikuwa hawana faraja. Huyu ndiye atakayetufariji. Anatufarijia wapi? Kwa kazi yetu, kwa taabu ya mikono ya kwetu. Huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na taabu ya mikono ya kwetu. Tuseme huyu ndiye atakayetufariji. Yaani wewe unatakiwa kama mstari wa moyo leo ukiondoka uzungumze, sema huyu ndiye atakayetufariji. Ongeza tena sauti. Huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na taabu ya mikono ya kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aya, rudia tena, sema huyu ndiye atakayetufariji. Ongeza sauti yako, sema huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na tabu ya mikono ya kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msisitizo wangu upo kwenye lile neno tabu ya mikono ya kwetu. Lakini kama umesoma vizuri huo mstari, utagundua kabla hajasema tabu ya mikono ya kwetu, kwanza alianza neno kazi yetu. Manake kuna kazi wanafanya kwa mikono ya kwao, alafu kazi wanazozifanya kwa mikono ya kwao, baada ya wao kufurahia kazi wanazozifanya, lakini zile kazi zinazofanywa na mikono ya kwao zimebadilika kuwa tabu. Halo, halo, narudia tena. Kuna kazi walikuwa wanazifanya za mikono ya kwao, lakini walikuwa hawafurahii kazi wanazozifanya za mikono ya kwao. Na kwa sababu hiyo Nuhu alivyozaliwa wakasikia kufarijika, na ndio maana anasema naye akamzaa mwana akamuita Nuhu. Huyu ndiye atakayetufariji. Anawafarijia wapi? Kuna kazi wanazifanya, hizi kazi zinazalisha tabu kwenye maisha yao. Na kwa sababu hizi kazi zinazalisha tabu kwenye maisha yao, wanamchukua Nuhu kama mfariji wa kazi wanazozifanya ambazo zimeleta tabu kwenye maisha yao. Na hizi kazi sio kazi nyingine, wanasema tabu ya mikono yetu. Emsema tabu ya mikono yetu. Ongeza tabu ya mikono yetu. Ongeza tena sauti, sema tabu ya mikono yetu. Najua hutanielewa. Twende kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 65. Isaya sura ile ya 65. Utanielewa tu mtumishi wa Bwana. Isaya sura ile ya 65, kuna kitu nataka nikuonyeshe pale. Sontalamaya 65 Isaya.
Isaya sura ile ya 65. Naomba nikuanzie kuanzia mstari ule wa 18. Mstari wa 18, Isaya 65 kuanzia mstari wa 18. Nisikilize vizuri sana, nisikilize vizuri sana. Ndio maana na mimi ninaenda taratibu ili nikupe maarifa mazuri ambayo yatakusaidia. Mstari wa 18 anasema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe. Toa neno Yerusalemu, weka jina lako. Manake namuumba Mfinanga awe shangwe, Mama Joni awe shangwe, Kuyenga awe shangwe, na watu wake wawe furaha. Yaani sio tu Yerusalemu, lakini na watu wa nyumbani mwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wawe na furaha, wawe na shangwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nami nitafurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia, sema sauti ya kulia. Ongeza sauti, sema sauti ya kulia. Sauti ya kulia haitasikika ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Huyu ni Yerusalemu, ni wewe. Kwamba Mungu anatamani uwe mtu mwenye shangwe, lakini anatamani vile vile watu wa nyumbani mwako wawe na furaha nyingi ya kutosha. Lakini anasema sauti ya kulia wala ya kuomboleza haitasikika kwenye maisha kwako. Mstari wa 20 anasema hakutakuwako tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Mstari wa 21, na nao watajenga. Sema nao watajenga nyumba. Talk to me, talk to me. Sema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti zitakavyokuwa siku za watu wangu na wateule wangu, wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Listen to me. Kuna watu Nuhu wamezaliwa wanasema afadhali aje kutufariji kwa sababu ya tabu inayozalishwa na kazi za mikono yetu. Alafu huku upande wa pili wa Isaya, Biblia inasema wataifurahia kazi ya mikono ya kwao muda wa siku nyingi, sio chache. Tunaenda sawa watumishi wa Bwana, eh? Tunaenda sawa watumishi wa Bwana, eh? Nasemaje? Isaya anasema wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku sio chache, nyingi. Alafu kwenye Mwanzo anasema afadhali Nuhu amezaliwa kwa sababu tulikuwa hatuna faraja. Kwa sababu gani tulikuwa hatuna faraja? Kazi za mikono yetu zimetuletea taabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua nimekuchanganya na mimi nataka nikuchanganye. Na sifa ya mwalimu ni lazima amchanganye kwanza mwanafunzi afu baadaye ndo anamleta on track. Nisikilize kwa makini. Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba na kila kitu kilichomo ndani yake. Kwa hiyo ukisoma kwenye Zaburi, sina muda, lakini Zaburi anazungumza mbingu na nchi ni kazi za mikono ya kwako. Manake Mungu akiangalia anga anasema ile ni kazi ya mikono ya kwangu. Akiangalia bahari Mungu anasema ile ni kazi ya mikono ya kwangu. Akimwangalia Kuyenga ni kazi ya mikono ya kwake. Na kuna kale kawimbo waga tunaimba, ulimuumba Baba huyo kwa mkono wako. Kuna kajimbo fulani waga tunaimba, tunafurahia kazi ya mikono ya Mungu. Lakini nataka nikwambie, kwenye kazi ya mikono ya Mungu ilimsababishia Mungu taabu, kwa sababu ambaye alikuja kusababisha taabu Kwenye huu ulimwengu ni kazi ya mikono yake. Watu bado hawajanielewa, watakatifu bado hawajanielewa. Hem, tupungiane mikono hivi juu. Adamu aliumbwa na nani? Naomba mnijibu. Adamu aliumbwa na nani? Jibu kwa nguvu basi, kama tulienda Sunday school na mafundisho ya kipaimara. Adamu aliumbwa na nani? Adamu ni kazi ya nani? Okay, vijana wanasema aliyezingua. Aliyekosea kwenye bustani ya Eden ni nani? Kwa hiyo kazi ya mikono ya kwake ndiyo iliyosababisha nini? Taabu. Mpaka uelewe, mpaka uelewe. Yaani nitahakikisha mpaka uelewe. Hata tukifanya mkesha mfupi mpaka saa 6, ila mpaka unielewe. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Adamu aliumbwa na nani? Mungu, si ndo alimuumba Adamu? Kwa hiyo tunasema Adamu ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Aliyesababisha taabu kwenye huu ulimwengu ni nani? Ni Adamu. Kwa hiyo kazi ya mikono ya Mungu ndio hiyo hiyo imesababisha taabu kwenye huu ulimwengu. Okay, ngoja nije huku duniani utanielewa, afu nitarudi tena mbinguni kwenye Biblia. Hujawahi kukutana na mtu kapata biashara ndio iliyompelekea akapata kisukari? Sasa naona na macho mmeanza kunitolea. Kuna mtu baada ya kupata biashara na ikanyooka ikakaa vizuri ndio ilimpelekea kisukari na pressure, ambayo pressure na kisukari tunasema ni taabu iliyozaliwa kwenye kazi ya mikono yake, na kwa sababu hiyo I enjoy vile alivyovipata. Mtanielewa watumishi wa Bwana taratibu. Nasemaje? Adamu aliumbwa na Mungu. Adamu hakuumbwa na shetani. Kwa hiyo Adamu ni kazi ya mikono ya Mungu, lakini kazi ya mikono ya Mungu ndiyo iliyosababisha taabu kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo anakuja Adamu wa kwanza anaondoka, anakuja Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuja kuondoa taabu iliyosababishwa na taabu aliyeumbwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka unielewe, nitakaa hapo mpaka unielewe. Jamani, tuna Adamu wa kwanza ambaye tunasema asili yake ametoka kwenye nini? Kwenye udongo. Alivyokuja alifanya kosa kwenye bustani ya Edeni. Na Adam ni kazi ya mikono ya Mungu. Adam ni zao, ni kitu kilichotengenezwa na mikono ya Mungu. Na kwa sababu ni kitu kilichokuwa kimetengenezwa na mikono ya Mungu, hiko kitu kilichokuwa kimetengenezwa na mikono ya Mungu kilizalisha taabu. Kwa sababu dhambi tunayopambana nayo leo imesababishwa na mtu aliyeumbwa na Mungu. Yaani kilichoumbwa na Mungu kimeleta taabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaenda sawa nipungie hivi mkono. Tunasema Adam ni kazi, ni kazi ya mikono ya Mungu. Mungu amekaa chini akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wa kwake. Kwa hiyo alipomuona Adamu anasema, Adamu, hii ni kazi ya mikono yangu, nimemuumba mwenyewe. Yaani anafurahia uumbaji wake, lakini kile alichokiumba kimeleta taabu. Ndio maana nikasema kuna watu wana mikono, kazi za mikono yao zimezalisha taabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani hana shida na wewe kazi ya mikono yako ikizaa, lakini inapozaa inakuja na taabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. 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 Shetani hana shida na mikono yako ikizalisha kitu, lakini shida inakuja pale kile kilichozalishwa kinakuletea tabu wewe mwenyewe. So anachohakikisha kweli mikono yako inazalisha, lakini uenjoy, ufurahii kile kinachopatikana. Mungu alipomaliza kuumba kila kitu akasema, tazama kila kitu ni nini? Ni chema. Manake alifurahia uumbaji aliyoumba na mwanadamu akiwemo ndani yake. Kile kile alichosema ni chema, kile kile kilikuja kikabadilika, kikaleta taabu.
Yesu alichokuja kufanya, anakuja kuondoa taabu iliyozalishwa na mikono ya Mungu kwa Adamu wa kwanza aliyemuumba. Okay, ngoja sasa nije duniani. Nitoke huku mbinguni nije duniani. Jamani, kuna watu wanafanya biashara, wanafanya kazi, lakini kazi za mikono ya kwao zimezalisha taabu. Unakutana na mtu ana biashara ndiyo kubwa nzuri ya kupendeza, lakini haenjoy, hafurahii maisha, kwa sababu kazi ya mikono yake ni kweli amekuwa na kitu kizuri, ni kweli amekuwa na kila kilichokuwa chema cha kupendeza, lakini humuoni akifurahia kazi ya mikono yake kwa sababu imemzalishia taabu. Okay, ngoja nikupe huo mfano utanielewa. Nilivamiwa mwaka jana, hiyo ikapita. Alafu likaja tukio lingine la uvamizi wa kule kule nyumbani kwetu, ila sio nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo nikawa narudi, sijui nilikuwa natoka wapi asubuhi, nikawa narudi. Nikapita, kuna majirani zangu wako njiani, anaitwa Baba Alima na Mama Alima. Kwa hiyo waga nafika pale na wasalimia, jamani sasa hivi na nini na nini. Nikasimamisha gari, kipindi nawasalimia, Baba Alima akaniambia hivi, kaka, umesikia kuna watu wameibiwa huko nani wapi huko kwa Bedui kwa juu? Nikamwambia baba sijui. Sema watu wamekatwa katwa na mapanga huko, wameibiwa dada. Sasa ananisimulia, na mke wake alikuwa hajui. Mke wake alivyosikia akasema, ah, bwana we, mimi ndio maana bora nikaage hivi hivi bila chochote, sio chochote. Mimi nikacheka. Nikamwambia kwa nini unasema hivi? Akasema, ah, wananitaga mchungaji. Unajua kwa duniani ukionekana tu unahubiri wewe ni mchungaji. Hawajuagi kwamba kuna vitu vingine. Wewe mchungaji, mimi humo ndani mtu atafuta nini wewe humo? Mimi udongo udongo na mimi. Hakuna chochote. Ndio maana mimi hata masuala ya utajiri sitakagi. Nikacheka sana, lakini katikati ya kucheka nikakumbuka huyu anachokikimbia ni taabu. Na shetani sasa anapita hapo katikati. Kwa sababu ni kweli unapata, lakini you didn't enjoy kile unachokipata, kinazalisha taabu. Hujawahi kuzaa mtoto baada ya mtoto kuwa baraka na kuwa taabu. Yaani kuna mama unakutana naye anakuambia najiuliza kwa nini nilizaa huyu mtoto. Ni kazi ya kwake inabadilika inakuwa taabu. Hujawahi kumuomba Mungu kwa ajili ya mtu wako wa karibu, mume wako, mke wako, ukaomba ukaomba, fungulie milango, apate kazi, apate kazi. Akipata kazi, kazi inabadilika inakuwa taabu. Mpaka wamama wengine wanakutana nao wanakuambia afadhali angebaki vile vile akiwa hana nini? Kazi. Kwa sababu kazi aliyoipata imezaa taabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nilikuwa natamani nikuonyeshe upande wa pili wa shilingi, kwamba kuna kipindi unaweza ukasaidika, Mungu akaachilia mbaraka kwenye mikono ya kwako, lakini adui anachofanya kwenye kile kinachopatikana, yeye ana make sure inapatikana taabu ndani yake. Na nia na mazumuni ni kwamba okay, kazi ya mikono ya kwako imeenda vizuri, biashara zimeenda vizuri, chochote unachokifanya kinaenda vizuri, lakini usikifurahie, usiwe na furaha nacho, yani usiwe na amani nacho. Yaani mimi waga nawaambiaga tu, ndio maana jana hata niliwaambia nikamwambia tunapomwomba Mungu atupe maisha marefu, vile vile tumuombe Mungu kwa ajili ya kutupa uchumi mzuri, kwa sababu wakati mwingine maisha marefu yanaendana na uchumi mzuri. Lakini kuna faida gani kwamba unapata kila kitu, unakuwa na utajiri mzuri, unakuwa na kila kitu ambacho unakuwa nacho, lakini ndani huna farijiko, hauna bubujiko. Yaani kuwa na vitu kwako vimekuletea taabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana kipindi hiki cha Mwanzo 5:29, Nuhu walipozaliwa walishukuru, waliema, wakasema afadhali aje kutufariji kwa kazi za mikono yetu ambazo zimezalisha taabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kweli unapambana, ni kweli hujawahi kukutanaga na watu wanapambana na maisha, wanapambana na maisha, anafika mahali anataka sasa kusimama, anafika mahali ili aweze kuenjoy alivyovipata, ndo magonjwa yanasimama, ndo pressure inakuja, ndo kisukari kinakuja. Kwa hiyo vile anavyovipata umuoni tena akivifurahia, lakini vinazaa Taabu kwenye maisha ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nikakupeleka kwenye kitabu cha Isaya, hiyo sura ya 65. Mungu anazungumzaje? Si mara zote mikono yako inaweza ikakuzalishia taabu. Kuna kipindi unapaswa kuzifurahia kazi za mikono ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi nataka nikuombee jioni hii ya leo, Mungu akakupe kufurahia kazi za mikono ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upate uenjoy na vitu vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninajua adui akiona umepata anaweza akatumia vile ulivyovipata kwa ajili ya kuzalisha taabu, lakini nimesimama jioni hii ya leo, chochote utakachokipata ambacho kimezalishwa kutoka kwenye mikono ya kwako, acha kikakupe furaha, ukakifurahie maisha yako yote. Kama ni biashara, acha ukaifurahie maisha yako yote. Kama ni kazi, acha ukaifurahie maisha yako yote. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, mikono yako isije ikazalisha taabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngeuke jirani yako, mwambie jirani, mikono yako isije ikazalisha taabu. Jirani, tikisa tikisa kidogo jirani yako, mwambie jirani, mikono yako isije ikazalisha taabu. Nimekuombea katika jina la Yesu Kristo, mikono yako isije ikazalisha taabu. Acha mikono yako ikazae furaha. Imeandikwa kwenye Isaya 65, nao wataifurahia kazi ya mikono ya kwao. Na mimi ninakutamkia ukaifurahia biashara ya kwako, isije ikakupa stress ukashindwa hata kulala. Ukafurahie hiyo kazi ya mikono ya kwako, ukafurahie watoto wa kwako, ukafurahie biashara ya kwako, ukafurahie kazi ya mikono ya kwako. Chochote utakachokigusa acha ukakifurahie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa tabu ya mikono ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeuke jirani yako, mwambie jirani, nitafurahia kazi ya mikono ya kwangu. I wish nisome tena lile andiko la Isaya 65, Isaya 65 ule mstari wa 22, mstari wa 22, maandiko yanasema hivi, hawatajenga. Sasa angalia hawa, ngoja nianze juu kidogo, ngoja nianze juu kidogo ili unielewe. Ngoja nianze juu kidogo. Niseme hivi, Mungu hatatamani kuona kazi ya mikono ya kwako inazalisha taabu, kwa sababu baraka ya Bwana hutajirisha na wala haichangamani na huzuni. Kwa hiyo ukiona kazi ya mikono yako imekuzalishia taabu, that is not God. Huyo sio Mungu. Kwa sababu hiyo Mithali 10 mstari wa 7 unasema baraka ya Bwana huwaga inatajirisha na wala haichangamani na huzuni. Kwa hiyo chochote kinachotoka kwa Mungu hatutarajii kituletee taabu. Kama kimeleta taabu, tafsiri ya kwake adui ameingia katikati. Kwa hiyo tunatarajia kazi za mikono ya kwetu zituzalishie furaha, zituzalishie amani, kwa sababu utajiri unaotokana na Mungu hauchangamani na huzuni. Kwa hiyo ukiona kazi ya mikono ya kwako imefika mahali imeanza kuzalisha taabu, something is wrong. Kuna kitu hakiko vizuri. Na ndio maana ukisoma Isaya 65 kuanzia ule mstari wa 20, niliamua niongee maneno ili unielewe. Isaya ile 65 mstari kuanzia ule wa 20. Sikiliza haya maneno anavyozungumza. Anasema hakutakuwapo tena mtoto mwenye siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Manake uhai, siku zitakuwa nyingi. Tunarudi kule tulikotoka. Mithali 3:16, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Ndiko tunakorudi, ndipo hapo anapozungumza. Alafu anaendelea mbele, anasema kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Mstari wa 21, na watajenga nyumba. Emsema watajenga nyumba. Ongeza, usiseme watajenga, sema nitajenga nyumba. Na kama umeshajenga, maana ukisema nitajenga, maana unamwambia Mungu niongezee nyingine tena ya pili. Sema nitajenga nyumba. Okay, Biblia inasema utajenga nyumba, na kama utajenga nyumba na kukaa ndani yake, kazi Zinazozalisha tabu. Kuna watu, baba mchungaji, wamejenga nyumba nzuri sana, lakini hivi tunavyozungumza zinabugujwa na wadudu. Lakini Biblia inazungumza tutajenga nyumba. Kama unayo, Mungu akubariki, akuongezee tena nyingine ya pili. Tutajenga nyumba na tutakaa ndani yake. Nilianzaga kusikiaga wimbo wa Rose, alafu baadaye ndo nikaja nikashuhudiaga baadaye. Alivyokuwa ameimba mara ya kwanza sikuelewaga, baadaye ndo nikaja nikaamini. Aliwahi kusema majumba mazuri yamebaki ukiwa. Aliwahi kuimba iko kitu. Sikuelewa kwa kipindi kile, nafikiri kwa sababu nilikuwa na mimi nakula, nalala, nalishwa, niko mahali, niko nyumbani. Baadaye nilivyokuja kukua na kuanza kutumika angalau kwa kidogo sana, nikaja kugundua kwamba ziko nyumba nyingi ambazo zimebaki ukiwa. Watu wanajenga nyumba nzuri, lakini they didn't enjoy, afurahii nyumba aliyoijenga. Na Biblia inapozungumza utakaa ndani yake, haina tu tafsiri ya wewe kuingia kuweka makochi na kila kitu. Sio, ni zaidi ya hapo. Manake kuna watu wamekaa ndani ya nyumba lakini mioyo yao haiko ndani ya nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kukutana na mtu anakaa ndani ya nyumba, anaomba asubuhi pakuche mapema, awashe gari aende kazini. Yaani mahali ambapo anahisi anapata usalama ni kwenye kazi yake, sio nyumbani kwake. Kwa hiyo manake maandiko yanaposema watajenga nyumba na watakaa ndani yake, ndio ile tunasema shalom shalom, perfect peace, amani kamilifu ya Mungu inakaa na wewe. Yaani ukiwa kazini kuna karoho kanakwambia nyumbani, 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 nyumbani. Manake nyumba umekaa, umejenga na unakaa ndani yake pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, utakaa ndani ya nyumba yako. Mwambie na amani itaambatana na wewe, kwa sababu ni kazi ya mikono yako na utaienjoy katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna watakatifu wa Bwana wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Hapa sisi tunachofanya tunakataa taabu zinazozalishwa na mikono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani haiwezekani upate kazi alafu kazi isalishe ugonjwa alafu ugonjwa ukuue. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Watakatifu bado hawajanielewa. Haiwezekani yani kazi uliyoipata ndio ikuletee ugonjwa alafu ugonjwa ukuue. Hiyo tumekataa. Tukipata kazi zikatuletea amani, zikatuletea furaha, zikatuletea faraja, zikatengeneza jambo jipya kwenye maisha ya kwetu. Ningepata mtu mmoja angempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Haishii tu hapo kusema watajenga nyumba watakaa ndani yake na kukaa ndani yake. Angalia, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Maana yake chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Mikono yako chochote itakachoshika. Katika tafsiri nyingine, wewe utakuwa unahitajika kila kona. Watu watakuulizia. People they will asking about you. Watu watakuulizia. Watasema mama fulani hili ndo jambo lake. Ukimpa hiki afanye lazima kinatokea. Kwa sababu gani? Mikono yako imebeba kitu ambacho utapanda mzabibu na utakula matunda yake. Maana yake hakuna mahali ambapo utaingia utafanya jambo lolote na lisiwe na matokeo. Chochote utakachokifanya kitakuwa na impact. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautakuwa liability, utakuwa asset. Hautakuwa tu mtu wa kawaida kawaida. Utakuwa ukifika mahali watu watajua mama fulani amefika, baba fulani amefika. Kuna watu mimi bwana wanielewi. Nasemaje? Hautakuwa mtu wa kawaida kawaida. Utafika mahali watu watasema mama fulani amefika, baba fulani amefika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika tafsiri nyingine, ukiingia mahali watu watatambua uwepo wako kwamba umefika kwenye hilo eneo. Haleluya, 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 haleluya. Nilikuwa nasoma habari za mtu mmoja wa uamsho. Muda. Nilikuwa nasoma habari za mtu mmoja aliyekuwa anazungumzwa sana kwenye masuala ya uamsho, anaitwa Charles Finney, Marekani. Wanasema alikuwa akienda kuhubiri mahali, yani mji unazizima, mji wote unazizima kwamba Charles Finney, alikuwa wanamuita Brother Charles Finney, he's in town. Ya maana yake yuko mjini. Yaani mpaka klabu zinafungwa, baa zinafungwa, kila kitu kinafungwa kwa sababu yuko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi ninakuombea huo upako 2024. Nimepata watu wachache, nimepata watu wawili watatu hivi, nimepata watu wawili watatu. Ninakuombea huo upako, ukiingia kwenye kazi yako waseme mama fulani kaingia.
Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana. Ninakuombea huo upako, ukinyanyua lile fremu, ukanyanyua lile geto kutoka juu, kipindi linapiga kelele krrrr, wasikie mama fulani kaja, baba fulani kaja, tukanunue. Jina la Bwana libarikiwe sana. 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 Hiyo tunaita magnetic personality. Yaani watu wakikuona hivi, hata kama una biashara waanze kujizungumzisha wewe. Sio wewe uanze kuambia, unajua hii sabuni ndani yake ina sabufa, hii sabuni ndani yake ina Bluetooth, unaweza ukaconnect na simu yote. Wakikuona wakwambie zile bidhaa unazouzaga ziko wapi? Wakikuona wakwambie vile unavyoviuzaga viko wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, nasikia kuhubiri usiku huu wa leo. Watu wakatoke mashariki, wakatoke magharibi, wakatoke kaskazini, wakatoke kusini kwa ajili ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa najifunza habari za Mamajusi. Mamajusi walifunga safari. Mtoto aliyezaliwa hawamjui, hawajui chochote, lakini walifunga safari. Biblia inasema walitoka mashariki ya mbali. Mashariki ya mbali ni Babeli, leo hii inaitwa Iraki. Walitembea mwendo wa kilomita za kutosha. Walitembea wanaenda, wanamfuata mtu mmoja aliyezaliwa bado katoto kadogo, na hawakwenda mikono mitupu. Walikwenda wakiwa wamebeba dhahabu, wamebeba dhahabu, wamebeba uvumba, wamebeba manemane. Wamejikusanya, wanatafuta kuna katoto kamezaliwa, kuna katoto kamezaliwa. Na mimi nataka nikwambie 2024 acha wakakutafute. 2024 acha wakatafute bidhaa zako. 2024 acha wakatafute ujuzi ulionao. 2024 acha wakatafute kipawa ulichokibeba. Sijajua kama wako watu hapa wanaonielewa. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaonielewa mahali hapa. 2024 wakakutafute. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, ni mwaka wa kutafutwa, sio wa kutafuta. Mwambie tumetafuta sana, sasa inatosha. Mwambie tumetafuta sasa na sasa imetosha. Huu sio mwaka wa kujielezea, ni mwaka wa watu wacha wakakuelezee. Huu ni mwaka acha watu wakuelezee. Acha wapatikane wasemaji wa kwako watakaosema kwa niaba yako. Kama kuna wasemaji wa kampuni, Mungu akanyanyua watu watakaosema kwa ajili ya kwako. Sijapata watakatifu wa Bwana, sijapata watu hapa wanaosema tutasemewa. Nataka nikwambie, hata ukifungwa gerezani atapatikana mtu atasema yuko mama mmoja, yuko baba mmoja, yuko binti mmoja, yuko kijana mmoja. Haleluya! Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani huo upako ukae na wewe. Yaani watu, yani bidhaa zako sio uanze kufika jamani, hii sabuni inaondoa harara, chunusi ni hapana. Waje wakwambie ile sabuni inaondoa harara, chunusi na miwasho, tumesikia wewe ndio unauza na sina discussion. Shilingi ngapi? 5,000. Chukua 5,000 yako na chukua sabuni naondoka. Only that. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu au hamjasoma maandiko yanasema Bwana ataacha malango yetu yawe wazi daima. Daima, forever ever. Biblia ya Kipare inasema internally. Hiyo ni Biblia ya Kipare cha ndani sana. Inasema internally, yani forever ever, malango yako yatakuwa wazi. Ili kiweje? Mungu aachi malango wazi tu kiujinga ujinga. Anasema ili mataifa wakuletee, ili mataifa wakuletee utajiri. Maana yake Mungu atanyanyua kaskazi, Mungu atanyanyua kusini, Mungu atanyanyua mashariki, Mungu atanyanyua magharibi kwa ajili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitoka hapa nenda kagonge lile nyimbo linalosema mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. We are not fight by ourselves. Lord himself fight against all the enemies. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo anasema hakunaga mwanajeshi anayejipeleka jeshini kwa gharama zake mwenyewe. Wewe ni mwanajeshi umetumwa na jeshi la mbinguni. Maana yake wewe umekuja, kuna mtu analipa gharama zako full package.
Na huo upako ukakae juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ukakae juu yako, Mungu akakuonekanikie. I don't care unafanya nini, lakini najua Mungu waga anamtoaga mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wafalme. Yusufu akasema, Bwana amenipa mtoto na jina lake nimemuita Manase, kwa maana Bwana amenisaulisha na taabu zote za nyumbani mwangu, ila amenikumbuka katika nchi ya ugeni. Kazi ya mikono yako isizalishe taabu, uifurahie kazi ya mikono yako. Hatuwezi kuzaa watoto alafu waje kutupa pressure za maisha. Wewe utaniua, pressure. Kuna watoto wengine ndo sababu ya wazazi kunywa dawa za pressure. We kaza niangalie hivyo hivyo, lakini kuna watoto wengine, mimi si nimekutana na hizo kesi. Mtoto mtu kamzaa mwenyewe anataka kumuua mama yake, anataka kumuua baba yake. Pressure. He? Duniani tukulete sisi bado tusumbue? Hatuko tayari. Tutamuomba, ameshindwa kuja kanisani, leta jina, Friday prayer ipo, tutakomaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biashara sio wenyewe ndio tumeianzisha. Hiyo hiyo jamani, tena ndio ituue kwa stress. Unajua kuna watu wanakunywa vidonge vya usingizi kwa ajili ya biashara za kwao. Vidonge vya usingizi kabisa. Yaani mtumishi wa Bwana, mimi usingizi, yani kwa kweli umeenda, yani sielewi, yani nakunywa. Hapana, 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 hapana. Sijamalizia ili andiko. Ili andiko lazima nilizimalizie. Tumeishia pale watajenga nyumba na watakaa, watapanda mizabibu na watakula nini? Matunda. Tuendelee ule mstari wa 21. Hawatajenga akakaa mtu mwingine. Sijui kama mnaelewa ya maandiko. Hawatajenga akakaa mtu mwingine, maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Kama siku za mti. Hivi jamani, mnaonaga miti inavyoishigi muda mrefu? Mnaonaga miti inavyo. Mimi kuna miti mingine niliikutaga ikiwaga midogo mpaka sasa hivi ukienda nyumbani unaikuta tu iko. Inachofanya watu wanaipruni tu pap pap. Anasema kama siku za miti zitakavyokuwa ndivyo atakavyokuwa watu wangu. Manake Mungu anazungumza habari ya kuishi muda mrefu, maisha marefu. Na mimi sijui kwenye mwili wako kuna nini, I don't know. Lakini ninachojua Mungu amekupa maisha marefu. Hilo ndo ninalojua. Wachache wamepokea. Ngoja nirudie tena. Sijui kwenye mwili wako kuna nini. Sijui una ripoti gani umeishika. Lakini ninachojua siku zako ni nyingi kama mti ambao upo kijijini kwenu, ambao miaka nenda miaka rudi upo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kuna miti mingine mpaka tunaamuaga kuingoa kipindi tunajenga. Ila kama tungeamua kuiacha mpaka hivi leo bado ingefanyeje? Ingeendelea kuwepo. Na mimi ninatamka afya kwa ajili ya kwako. Mungu akaachilie afya kwa ajili ya kwako. Kama vile mti unavotoa utomvu kwa ishara ya kwamba ni mti mzuri na wenye thamani. Acha Mungu akakupe afya iliyo bora, akakupe afya kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye uwayo. Ninatangaza afya kwa ajili ya kwako kwa sababu ipo damu ya Yesu Kristo inayonena maneno mazuri kuliko damu ya Habili. Yuko mtu mmoja akasema, nami nitakurejeshea afya. Inawezekana una ripoti ya kidaktari. Inawezekana hapo ulipo unatembea huku unasema, yani mimi nakwambia natafuta urithi kwa ajili ya watoto wako. Hapana, nimekuja kukwambia waziwazi, Mungu anarejesha afya yako tena. Kama vile ambavyo siku zitakavyokuwa nyingi kwenye mti ndivyo ambavyo itakuwa kwako pia. Na mimi nataka nitangaze, kipindi tuko kwenye siku hizi za kwanza kabisa za 2024, kama vile Mungu anavyoishi ndivyo ambavyo na wewe utaishi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi ninatangaza waziwazi, wako watu wanatangaza vifo kwa ajili yako kwa kificho, wako watu wako kwenye madhabahu za ukoo wanatangaza vifo kwa ajili ya kwako, lakini mimi nalitangaza neno la Bwana kwa ajili ya kwako ya kwamba hautakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sijapata bado watu hapa ambao wanapokea afya za kiungu, sijapata bado watu hapa ambao wanapokea afya za kiungu. Nimesimama kutokea hapa, Bwana akakumbuke afya yako, Bwana akakumbuke moyo wako, Bwana akakumbuke mapafu ya kwako, Bwana akafute kila ripoti zisizokuwa za kwake, ukasimame tena, ukaendelee tena. Bwana akakupe
Nguvu kama kijana. Sijapata bado watakatifu wa Bwana mahali hapa ambao wanampigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Waliotabiri juu ya kufa kwao watakufa wao na wewe utaendelea kuishi. Waliotabiri juu ya kuondoka kwao wataondoka wao, wewe utaendelea kuishi. Kwa sababu gani? Kama Bwana anavyoishi, mume wako ataishi, wewe utaishi, watoto wako wataishi, biashara yako itaishi. Ayayayayayaya, sijajua kama watu hapa wanaosema tunapokea, pokea afya kwa ajili ya kwako, pokea uzima kwa ajili ya kwako, pokea neema kwa ajili ya kwako, ukaishi miaka mingi, ukaone wana na wana wa wanao, ukaone wajukuu, ukaone vitukuu, ukaone vilembwe. Haleluya,
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha nimalize sehemu ya mwisho na muda wangu umeisha. Ona, anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Manake jasho la kwako ni la kwako wewe na wale wanaokuhusu. Anaendelea mbele, anasema maana kama siku za mtu ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu na wateule wangu na watu wa Mbezi Luis. Toa neno wateule na watu wa Mbezi Luis watafurahia kazi ya mikono yao muda wa siku sio chache, nyingi. Yaani hii ngoma alitumia babu mpaka mjukuu naye anafanyaje? Anatumia. Haina kuzeeka. Yaani hiyo afya ngangali, kazi tunazozipata tutapiga na tutafurahia kazi tulizokuwa nazo, hazitatupa stress. Na mimi nataka nikwambie mwaka huu 2024 kazi ya mikono yako isije kukuletea stress. Isije kukuletea stress kabisa. Na usiruhusu. Usiruhusu kabisa kazi ya mikono yako ikakuletea. Wacha, hapana, hapana. Kaa na ili andiko, nitafurahia kazi ya mikono yangu siku nyingi, siku zote za maisha yangu. Enjoy. Kwa sababu Mungu anasimamia hilo swala. Sio mtu awaye yote. Mungu ndo anasimamia. Ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Mikono inayozalisha taabu isitajwe kwenye nyumba zenu. Biashara zinazozalisha taabu zisije zikatajwa kwenye nyumba za kwenu. Ninatamka mikono ya kwenu ikazalishe furaha, ikazalishe amani, ukafurahie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba mchungaji, hujawahi kukutana na watu kwa kadiri wanavyozidi kupata hela ndo wanazidi kuwa chuchunge? Kachoka. Yaani kwa kadiri mambo yanavyozidi kuwa mazuri, yaani unaona kabisa huyu hana anachofurahia. Sasa kuna maana gani? Kuna maana gani unachokifanya kikufanye sasa wewe uwepo tu? Biblia inasema nao watafurahia kazi za mikono yao siku nyingi, sio chache, nyingi. Shika hilo neno, ongea hilo neno asubuhi, ongea neno hilo mchana, ongea neno hilo jioni, ongea hilo neno usiku, kwamba nami nitafurahia kazi za mikono yangu, nitaifurahia biashara yangu, nitaifurahia kazi yangu, nitafurahia, nitafurahia. I will be rejoicing on the work of my hand. Nitalifurahia, nitafurahia, nitafurahia, regardless of what happened, chochote kile kinachotokea, lakini niko hapa kusema nitaifurahia. Watoto wako wakuwa zao wenyewe lazima uwafurahie. Haijalishi wako kwenye hali gani sasa hivi ninavyozungumza, I don't care, lakini namjua Yesu anayeweza kuwabadilisha watu ndani ya dakika 2, dakika 3. Utafurahia kazi ya mikono ya kwako. Simama kwa miguu yako mtumishi. Kola masanta la mazonta loko shanta la makoza mayanda. Unaweza ukachukua na sadaka yako kabisa. Konda la mazianta la makoza mayanda. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, tunaliinua jina lako kwa sababu Nuhu alivyozaliwa akasema ataitwa Nuhu, kwa maana huyu ndiye atakayetufariji kwenye kazi zetu, kwenye taabu ya mikono ya kwetu. Baba, inawezekana kabisa yuko mtu mmoja hapa ambaye amekuja jioni hii ya leo, kazi zake zimekuwa ni taabu, ni kama mikono yake imezalisha taabu, lakini tunakushukuru ulimleta Kristo Yesu kama mfariji ili atuondolee taabu za mikono ya kwetu, na umetuambia tutafurahia kazi za mikono ya kwetu Kwa siku nyingi, sio chache, siku nyingi. We will be enjoyed. Tutafurahia kazi za mikono yetu, sio siku chache, siku nyingi. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wa kwako ambao kwa namna moja au nyingine wamekuja mahali hapa, Mungu wangu na Baba yangu wa milele, ukumbuke tena kazi za mikono ya kwao. Kumbuka huyu baba anaelia kwa ajili ya project anazofanya. Kumbuka huyu mama anaelia kwa ajili ya project anazofanya. Nyingine zimekuwa zikifa mara kwa mara na zimemsababishia taabu. Hana pumziko la moyo, hana namna ambavyo anaweza akapata rest ndani yake, na kwa sababu anakosa pumziko ndani ya moyo wa kwake, hata ule moyo wa ubunifu, moyo wa ustadi, moyo wa kufanya kwa bidii na kwa ubora umepotea, kwa sababu anaona kila anachokifanya kimekuwa kikizalisha taabu, kimekuwa kikizalisha taabu. Inawezekana watoto wake wamezalisha taabu, inawezekana kazi yake imezalisha taabu, inawezekana biashara ya kwake imezalisha taabu, inawezekana kila anachokishika kwenye mikono ya kwake kimezalisha taabu. Lakini Mungu, kwa neno lako jioni hii ya leo kwenye kile kitabu cha Isaya 65 mstari wa 23 ukasema ya kwamba hawatajenga wala na kutokukaa ndani yake, maana yake tutakaa ndani yake. Lakini zaidi sana umesema na tutazifurahia kazi za mikono yetu katika siku nyingi. Ndivyo ambavyo nami ninaomba juu ya mikono ya kwao kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila taabu, ninajua taabu nyingine ni za kurithi. Wengine wamekutana na taabu za kurithi za mikono, wengine wamekutana na taabu za kurithi za kiganga, za kichawi na kishirikina, na mikono ya kwao imechorwa alama za kipepo na kuzimu. Baba, ninasimama sasa katika ulimwengu wa kiroho nikifuta hizo alama, nikifuta hizo chale, nikifuta hizo taabu zilizoandikwa kwenye mikono ya kwao. Watakapotoka mahali hapa Bwana, kazi yoyote watakayoifanya ikaachilie amani, ikaachilie furaha, ikaachilie uvumilivu, ikaachilie kuendelea mbele. Sizungumzi kwa habari ya ugumu tu peke yake, kwa sababu ninajua ugumu upo na ndio maana umetupa imani. Kama kusingekuwa hakuna ugumu, usingetupa imani. Imani inatujulisha kwamba ugumu uko mbele yetu, na ndio maana ukasema ahadi za Mungu zinapokelewa kwa uvumilivu na imani. Ukatupa na uvumilivu pia Mungu wetu kama tunda la Roho Mtakatifu. Ndivyo nami ninamwombea mama mmoja na baba mmoja na binti mmoja na kijana mmoja, neema yako ikatembee kwenye kazi za mikono ya kwake. Ninakataa nguvu za kipepo, ninakataa nguvu za kila namna, mawazo ya kibinadamu, mawazo ya kibinadamu, kila fikra zinazonyanyuka kinyume na kazi za mikono ya kwake, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaombea kazi zake sasa, ninamweka Baba kwenye madhabahu ya kwako, na damu ya kwako ninaichovesha kwenye mikono ya kwake, nikiondoa kila neno lolote, nikiondoa kila apisho lolote, nikiondoa kila kiapo chochote, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Fungua kazi za mikono ya kwake, fungua kazi za mikono ya kwake. Tunaitupa tabu mbali, tunatupa majuto mbali, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hata wewe Bwana Yesu, hata wewe Mungu Baba, kazi ya mikono ya kwako ilizalisha tabu, manake Adamu alileta dhambi, lakini ninashukuru kwa sababu alikuja Adamu wa pili kuja kuondoa taabu iliyosababishwa na Adamu wa kwanza ambaye anadili na taabu za mikono ya kwetu. Na mimi ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sonta la makoza. Kutanisha mikono yako miwili namna hii, tuombe hapo kwa ufupi tu, alafu nimalize niombe na sadaka. Kutanisha mikono yako miwili namna hii, sema: Baba, katika jina la Yesu, kila tabu ya mikono, kila tabu inayozalishwa na mikono yangu, kila tabu inayozalishwa na mikono yangu, toka! Toa sauti, toka, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka, achia nguvu za giza, mapepo, majini, toka, toka, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia kilimo, achia mifugo, achia watoto wangu, toka. Baba, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, ikanene na kuzungumza jambo jipya kwa ajili ya kwao. Sante Mungu wangu na Baba yangu wa milele, kwa sababu utatenda. Baba, hatujaja madhabahuni pako mikono mitupu, tumekuja na sadaka. Tutakabali sisi na sadaka za kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, na kila aliye na imani na aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele.
Nizungumze kesho, nitafundisha kuhusiana uhusiano wa ndoto na mikono. Kuna watu hapa wameota mikono inaliwa, mikono inamegwa, mikono inashambuliwa kwenye ndoto na hawajui tafsiri yake ni nini. Nikutana na mtu mmoja akasema aliota mikono yake hii miwili imedumbukizwa ndani ya sinki la choo kwenye ndoto. Alafu kipindi anahangaika kuivuta, viganja vikabaki ndani ya sinki la choo. Mwingine akaota mikono imetobolewa huku na huku, afu imepitishwa kufuli. Sasa watu wanaota ndoto zihusianazo na mikono na hawajui Mungu anajaribu kuambia kuna kitu cha kiuchumi kimefungwa. Kesho nitafundisha. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie tena Bwana kwa uaminifu wake katikati yetu. Haleluya. Mungu anaposema na wewe, chukua hatua. Hapa ni kama unapewa ufunguo wa kuanza. Amen. Maana yake nini? Kaiombee hiyo mikono yako. Amen. Toka hapa nenda kaiombee hiyo mikono yako. Jana nilikuambia tu, inawezekana na wengine mko hapa hapa, yaani ukigusa jambo haliendi, halifanyiki, hakuna kinachokuwa. Ukienda kwenye shamba, wengine watalima shamba hilo hilo, wewe utapata kitu. Wewe hakitokei kitu. Shamba hilo hilo linakuwa kama jangwa. Shamba hilo hilo ambalo mwingine analima na anafaidi na anapata, shamba hilo hilo ukilima wewe hupati chochote. Watu wengine wamefika mahali kwa sababu hiyo hiyo ya mikono, haoni faida kwenye shamba lake, anawapa wengine. Yaani sasa utashangaa unampa mtu alafu mwisho utamuita na mchawi. Mbona mimi miaka yote nimetaabika hapa sipati kitu? No, hiyo mikono ina nini? Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akupe neema ya kufurahia kazi ya mikono yako. Uiombee hiyo mikono mwaka huu izae matunda. Hatukuongea na wewe kwamba huu mwaka tuliwaambia watu wakafanye kazi. Mimi sikukuambia, sikukuelekeza. Na mikono ndio kazi yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko kazini sana kuliko unavyoweza kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali karibu kwa ajili ya sadaka, alafu urudi hapo tuachilie baraka. Praise team, karibu. Na wewe ambaye unafuatilia kwa njia ya online TV na Salem Radio, unaweza pia kutoa sadaka yako kupitia namba zilizoko kwenye screen yako, ukaungana nasi kwenye madhabahu hii kwa wakati huu na majira haya pia.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tunakupenda.
Amen.
Tunakuinua.
Amen.
Asante Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Oh.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Wapendwa, ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu na kwa nafasi ambayo Mungu amekupa kuwepo hapa katika ibada hii jioni ya leo. Niwashukuru watu wa praise team, niwashukuru watu wa media, lakini pia wale wanaofuatilia ibada hii kwa njia ya online TV.
Na Salem Radio. Mungu awabariki sana kwa kuungana nasi jioni ya leo, na niendelee kukukaribisha tena kesho jioni kwa ajili ya ibada hizi, na amani ya Kristo iendelee kuwa pamoja nasi. Na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba mwenyezi, uliye peke yako, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu uliyekuwepo, upo na utakuwepo. Mwanadamu ni kazi ya mikono yako. Umetupa uhai, umetupa uzima, nasi tunakuja mbele za uso wako e Bwana, tukikushukuru kwa ufunuo ambao umeendelea kuleta juu yetu kwa wakati na kwa majira haya. Na mimi ninaomba e Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu, jambo hili ambalo unasema nasi katika wakati huu kama neno la wakati na kama neno la majira, ninaomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa neno hili e Bwana ukaifungue mikono ya watoto wako. Inawezekana sana ipo mikono iliyofungwa kwa namna mbalimbali, iliyofungwa kwa maneno, iliyofungwa kwa matamko, iliyofungwa kwa maagano mbalimbali. Yesu, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako upite kwenye hiyo mikono ya watoto wako, kuwafungua na kuwaweka huru, ili kila ambacho Bwana unakusudia kikazalishwe kupitia kwenye mikono yako, kwenye mikono yao kikapate kuzalishwa na jina lako likapate kuinuliwa. Kwa jina la Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako e Bwana ziambatane pamoja nao kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo damu yako Yesu inene mema kwenye hiyo mikono yao, hiyo mikono yao ikastawishe, hiyo mikono yao ikaongezeke kwa ajili ya heshima ya jina lako, katika jina la Yesu. Mauti kupitia kwenye mikono yao tunaikataa kwa damu ya Yesu. Uharibifu wa namna yoyote ile iwao tunaikataa juu yao. Mungu, ninaomba hiyo neema yako iwe juu ya watoto wako wanapoondoka hapa, uso wako uende pamoja nao, kaanze kujidhihirisha katikati yao, kaanze kujidhihirisha kwenye kazi za mikono yao, hata kile wanachofanya kidogo, Baba ukajitukuze kwa viwango vya heshima na viwango vya uaminifu wako, kwa kuwa umesema kwa neno lako utazibariki kazi za mikono yao. Ninaomba hizo baraka ziwe dhahiri juu yao na uaminifu wako ukawe mkuu. Katika jina la Yesu ninawafunika damuni mwako, ninawachovya damuni mwako. Hiyo damu yako Yesu ikanene mema juu yao. Wanapoondoka hapa, uso wako uende nao, ulinzi wako wa kimbingu uende nao, mkono wako Bwana uwashike kuwapigania na kuwatetea, na uaminifu wako ukawe dhahiri juu yao. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, uwatetee, uwalinde, uwatunze, na hatimaye kesho tukutanishe tena kwa ajili ya kwenda kulisikia vile ambavyo Bwana umekusudia tusikie kwa wakati na kwa majira haya. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba utusikie. Amen. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.